Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Okay, leo tuangalie talasimu hii hapa ambayo ni talasimu ya kinuso, ni talasimu ya upendo, talasimu ya amani na talasimu ya kila jambo. Kwa hiyo nimeamua kuitengeneza talasimu hii na kuwapa wanafunzi wangu wa Babu Bidabida Online TV. Kikubwa na cha kukusihi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Insha Allah kheri, mambo yatakuwa sawa kabisa. Kwa hiyo leo hii ukihitaji kuiandaa talasimu hii, talasimu hii inaandaliwa siku ya Jumapili, siku ya Jumatatu, siku ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Hizo ndio siku zake za kuziandaa, ina maana kwa siku za kheri. Lakini talasimu hii ina faida nyingi sana. Kwa mfano, faida zake, unaweza ukawa na talasimu hii lakini inaweza ikakusababishia kupendwa sana na viumbe mbalimbali. Pia talasimu hii una uwezo kuwa na mvuto wa juu sana katika kila jambo lako unalotaka kulifanya. Lakini pia ni kinga dhidi ya uchawi na mashaitani. Pia talasimu hii utakuwa na mvuto wa ngekewa. Nikisema mvuto wa ngekewa ni mvuto wa kufatwa na watu au kuwa na watu kila time. Na pia una uwezo mkubwa sana wa uchawi wa mapenzi, yani arbadri ya mapenzi. Lakini pia talasimu hii ni ina uwezo wa kuponya kila aina ya uchawi katika mwili wa binadamu. Lakini pia talasimu hii kama utaiandaa, pia ina uwezo wa kukupa njozi uzitakazo wewe usiku ama muda ambao wa kuhitaji kupumzika. Lakini pia talasimu hii ina uwezo wa kumwadhibu mwizi. Pia talasimu hii ina uwezo wa kumponya kichaa au mwenda wazimu anayeanza. Talasimu hii imebeba siku zote kuanzia Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Umur Juma. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu kikubwa kuangalia jinsi gani ya kuweza kufanikisha talasimu hii. Usisahau Babu Bidabida kwa mwezi huu wa 8 insha Allah kheri, niko Tanga. Kwa hiyo kwa wakazi wa Tanga nitakuwepo hapa, nipo Tanga sehemu moja napaita Maramba. Tanga Maramba, lakini kijiji kinachoitwa Roko. Ukishafika Tanga Roko, ina maana ya kwamba uliza kwa Sheikh Abdallah Kasilani, Sheikh Abdallah, basi utafika hapo. Ndipo nilipofikia na huyo ndio mwenyeji wangu. Kwa hiyo kwa wale wenye shida mbalimbali, wakazi wa Tanga na vitongoji vyake, karibuni sana kupata vitabu vyangu, kitabu ambacho kinachoitwa Magic Book. Lakini pia vile vile kwa wale wenye matatizo mbalimbali, kuparalyze na maradhi mengi, kwa hiyo usisite kuwa na mafuta yangu ya ajabu ambayo yanauzwa kwa shilingi 50,000. Lakini kwa waradhi ambao watu wenye maradhi ya kisukari, usisite kuwa na dawa yangu Diabetes Remover ambayo hiyo ina uwezo wa kuponya kisukari, pressure, vidonda vya tumbo na kadhalika. Lakini kwa watu wenye maradhi mbalimbali, mfano UTI sugu, malaria sugu na maradhi ya zinaa, basi usikose Mchemo Quick Recover, ni dawa zangu hizo. Pia usikose kama wewe una maradhi ya kichawi, na dawa inayoitwa Machawi Sugu. Lakini pia vile vile nina dawa nyingi sana. Usisahau kwamba Babu Bidabida Herbal Clinic ambayo tunauza dawa jumla na rejareja. Kwa hiyo kwa wakazi wa Dar es Salaam na vitongoji vyake na wakazi wa nje ya nchi, kama unahitaji kufungua duka basi tunauza dawa jumla na rejareja. Talasimu hii ni talasimu ya milango 9 na talasimu hii ni mfumo wa namba. Leo tuangalie mfumo wa namba. Nimekuundia talasimu ya mfumo wa namba. Talasimu hii ishanisaidia katika majambo mengi sana sana sana. Kwa hiyo katika uandaaji wako wote una uwezo wa kuiandika talasimu hii kama ilivyo, na hapo ubavu wa kulia kwenye namba 5 46 15 56 nimeandika jambo utakalo. Ina maana ukitoka kwenye herufi hiyo inayofuata, mfano ni he, hapo utakuta nimeweka jambo utakalo. Ukitoka he unafata jambo utakalo, unafata he. Kwa hiyo ina maana ukiweka jambo ulitakalo wewe sasa, ambalo wewe unalotaka kwa lugha yako unaandika, mfano ni mapenzi, kupendwa na watu, kuponya uchawi na kadhalika. Lakini pia ukija kuangalia chini kabisa Kwenye 53445 nimeandika Babu Bidabida. Hapo ni pahala pa kuweka jina la kwako ama jina la mgonjwa wako unayehitaji kumponya. Kwa hiyo kikubwa wewe utaandika jina la mgonjwa wako aidha kwa Kiarabu, aidha kwa Kiswahili ama lugha unayoiweza wewe. Kwa hiyo hii ni tarasimu nzuri na ni tarasimu ambayo utaiandika kwa zafarani. Kama ni ya kunywa utaiandika kwa zafarani, kama ni ya kujifusha unaweza ukaandika karatasi hii moja, badala ya hapo ukaenda kutoa fotokopi kwa karatasi 9. Ina maana kwa kila siku mgonjwa wako atajifusha karatasi moja, na ndani ya karatasi hiyo utaipakaza mafuta ya nyonyo, mafuta ya karafuu, mafuta ya kitunguu swaumu na mafuta ya kitunguu maji au kitunguu maji. Kama ukikosa mafuta basi utaweka mbegu za nyonyo, utaweka kitunguu swaumu mbegu, utaweka na kitunguu maji. Kile kitunguu chenyewe utakatakata, utafunga pamoja. Ina maana itakuwa kama anzima fulani. Kwa hiyo hiyo atakuwa anajifusha mgonjwa wako wa kichaa, mwenye maradhi ya uchawi. Inshallah kheri, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi. Lakini kuna watu wanahitaji kupendwa. Kama unahitaji kupendwa, basi kikubwa ama jambo kubwa kabisa, una uwezo wa kuiandika talasimu hii, na hapo kwenye jambo ukaandika upendo. Labda kama unamtaka fulani ndo akupende, labda unaweza ukamwandika Babu Bidabida nahitaji anipende, lakini hapa kwenye Babu Bidabida unaandika jina la kwako wewe kwamba mimi labda naitwa Othman Maalimu, ina maana utaweka jina lako. Kwa hiyo pindi utakavyoweka jina lako, badala ya hapo hiyo karatasi yako, talasimu yako unaweza ukaikunja na ukaisomea. Nini dua ya kuisomea? Utaisomea Rahmani Rahim. Utasema Rahmani Rahim, utaisomea kwa udi wowote unaonukia mara 99. Utasema Rahmani Rahim, Rahmani Rahim, Rahmani Rahim mara 99. Badala ya hapo utaikunja kama anzima na utaitia kwenye wallet au mfuko wako ubavu wa kulia. Ina maana kama mfuko wa suruali utaweka kwenye wallet, ina maana labda mfuko wa upande wa kulia wa nyuma au mbele, kulingana na wewe utakavyo. Badala ya hapo sasa nenda ukamfate huyo mtu ambaye unayemuhitaji. Aidha umempa mkono ukimsalimia, kwa msemo wa vijana wa sasa wanasema kwamba imeisha hiyo, ina maana huyo lazima atakufata mpaka unapoenda. Hiyo ndo maajabu kabisa ya tarasimu hii. Lakini tuchukulie kuna watu leo wanahitaji kuweka mvuto wa biashara. Ina maana utaichora tarasimu hii siku nilizozitaja, aidha iwe saa 1 kamili asubuhi au saa 8 mchana kamili. Kuanzia muda huo na kuendelea ni muda wa kufanya majambo ya mapenzi mpaka saa 9 kasoro. Kwa hiyo ina maana ukishaiandaa hapo kwenye jambo utakalo, ina maana utaweka mvuto wa wateja, na hapa labda unaandika jina la kwako wewe mwenye duka Babu Bidabida. Badala ya hapo utaikunja vizuri kama kawaida yetu, utaisomea Rahmanu Rahim mara 99 au mara 61. Badala ya hapo utaitundika kwenye duka lako mlangoni kwako, au utaiweka kwenye sehemu yako unayotunzia pesa, au labda una uwezo kama biashara yako ya kutembeza ukaikunja vizuri kama wallet, ukaiweka kwenye sehemu yako unayotunzia pesa kwenye wallet na kadhalika, au kutembea nayo ukaiweka hata kwenye mfuko wa dosho. Kwa hiyo hii ni talasimu nzuri na yenye mapenzi makubwa sana. Kikubwa tu kama ni kunywa, basi utachola kwa kutumia wino wa zafarani, ili mradi iweze ukiloweka kwenye maji iweze kufutika. Ila kama ni ya kutembea nayo tu unaweza ukachola hata na peni aidha ya kijani, peni nyekundu, kasoro peni nyeusi. Sawa sawa. Kwa hiyo hii ni mujarabu sana, na pia hii ina uwezo mkubwa kama ukiandika jambo labda mvuto wa biashara, na hapo ukaandika jina lako, ukaenda kutoa fotokopi na ukaisomea vizuri, hata kama una maduka 100, ina maana kila kwenye duka lako ukitundika hiyo, watu hawatoisha, wataingia mithili ya mchwa. Ina maana kama unavyoona nyuki na siafu wanavyoingia kwenye majumba na kutoka, basi ndio dukani kwako patakavyokuwa. Kikubwa kutafuta kinga dhidi ya wachawi ni hiyo hiyo. Kwa hiyo utanuia. Kikubwa usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Babu Bidabida niko Tanga Maramba Mawili Loko. Ukifika hapo Loko uliza kwa Sheikh Abdalla au Sheikh Dula Kasilani.
Kwa Mwakionga. Ina maana ukifika hapo uliza Babu Bidabida, au nipigie kwa namba za simu 07654589 mwisho 10. Hizo ni namba za kwangu mimi, na kama unahitaji dawa, unahitaji kuagiza mzigo wowote kutoka kwa Babu Bidabida, basi usisite kuwasiliana na namba zangu za ofisi zangu ni 0718946668. Tafadhali namba hizi usitume meseji, namba hizi usibipu, kwani ukibipu hautopigiwa. Cha kwanza, ukituma meseji kujibiwa labda mpaka sekretari wangu mwenyewe sasa aamue kuchukua namba zako kuweka kwenye simu yake ndio akutafute, la sivyo hautojibiwa. Kwa hiyo kama una shida serious, piga. Na namba hizi huwa zinakuwa ni muda wote zinatumika. Kwa hiyo utapanga foleni yako, utapiga kila mara ili mradi kupokelewa, na ukiona ipokelewi basi utajaribu tena na tena, kwa sababu huwa labda wanaweza wakatoka wahudumu na kadhalika, kwa sababu mchapakazi ni huko mmoja. Kwa hiyo kikubwa usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Kikubwa usisahau pia nimeanzisha grupu la malipo ambalo grupu hilo linalopatikana WhatsApp, utalipia kwa shilingi 5,000 za Kitanzania na kila baada ya mwisho wa mwezi utalipia shilingi 2,000. Kwa wewe shabiki wangu unaipenda kunifuatilia masomo yangu tangu mwaka jana mpaka leo hii, basi nimekuanzishia grupu hilo la malipo na unahitaji kujifunza tiba nyepesi nyepesi. Lakini kuna wale manguli ambao wanahitaji kujifunza tiba wazitakazo wao. Kwa hiyo una uwezo wa kulipia shilingi 400,000 za Kitanzania, au unaweza ukalipa ada kwa awamu mbili, kwa sababu kozi ni miezi 4 mpaka miezi 3 kulingana na kichwa chako. Kwa hiyo utajifunza masomo unayoyataka wewe kwa kozi ama kwa ada ya shilingi 400,000 za Kitanzania. Usikose pete zetu kwa wale wenye shida ya mali, ndagu za utajiri na kadhalika. Kwa hiyo tuna pete ambazo zinazopatikana kwa shilingi 2,500,000. Pete hizo zina uwezo wa kukurahisishia majambo yako. Kwa hiyo wewe unahitaji kukaa riadha, umeshindwa kukaa riadha, basi sisi tuna uwezo wa kukukalia riadha na hizo pete tunazitoa, ni wewe mwenyewe uamuzi wako. Lakini kubwa kabisa ama jambo la msingi, una uwezo wa kuiandaa talasimu hii. Badala ya hapo kwa kutumia zafalani, badala ya hapo ukanawa usoni kwa mtu mwenye kuhitaji kwenda kutafuta kazi, kuomba kazi au jambo lolote lile kwa mtu kumkopa na kadhalika. Basi hakika Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi na mtu huyo hatopinga kwa chochote. Kwa hiyo talasimu hii ina kazi nyingi, tena ina kazi nyingi sana. Lakini kama unahitaji kuitendea kazi kwenye masuala ya vichaa au uchawi, kama una mgonjwa na kadhalika, ichole talasimu hii. Badala ya hapo una uwezo wa kuisomea alifu mpaka ye, au ukaisomea Arrahmanur Rahim mara 99. Kama unaisomea alifu mpaka ye, utaisoma zile alfabeti za Kiarabu mara 21. Kama unaweza kusoma Arrahmanur Rahim au zote kwa pamoja, basi utasoma mara 99 na ukazungushia manuizi yako hapo katika jambo lako litakalo na jina la mgonjwa wako, hakika hautojuta. Kikubwa tu usisahau kusubscribe na kunifuatilia katika blogu yangu. Andika kwenye Google, andika www.babubidabida.blogspot.com. Hapo utapata masomo yangu yote niliyoeleza kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu wa leo, kwa vitendo na nimeandika kabisa. Kwa hiyo wewe kikubwa unahitaji kunifuatilia kwa makini, basi usikose grupu langu. Bye bye, asanteni sana, niwatakie siku njema na mafanikio mema. Kwa sasa tuko Tanga kwa mwezi huu wa 8, niko Tanga Maramba Mawili Loko. Ukifika uliza kwa Shedula Kasilani au Mwakuyonga. Ukifika uliza kwa Babu Bidabida, na muhitaji Babu Bidabida. Napatikana muda wote kuanzia asubuhi mpaka usiku kulingana na wewe mwenye shida zako. Kwa hiyo wewe mkazi wa Tanga, nimekuletea tiba na nimekuja Tanga sasa kwa mara nyingine tena kwa shida mbalimbali. Nipigie +255 765 45 89 mwisho 10 au 0765 45 89 mwisho 10. Babu Bidabida ana namba moja tu ambayo ndio hiyo hapo. Kama wewe una namba ile mwisho 83 83, futa zile namba, sizitumii tena. Kama una namba mwisho sijui 68 sijui ngapi zile ambazo za Voda pia futa. Kwa hiyo natumia namba hizo hapo ambazo mwisho ni 10 ndio za Babu Bidabida, na namba mwisho 68 yani 66 68 ndio namba za ofisi, utaongea na secretary wangu. Naomba nitoe tahadhari kwa wale ambaye mnayempigia sekretari wangu na kumtukana, tabia hiyo ife. Kama unahitaji kuonana na mimi basi fata vile vyote unavyoelezwa. Ukihitaji kwenda kwa mtu basi fata masharti ya nyumbani kwake. Kwa hiyo na wewe ambaye unahitaji kunipigia simu mimi, aidha umenipigia simu hukunipata, umeamua kupiga katika namba za ofisi. Maswala ya matusi, kutukana, hiyo tabia siipendi. Kwa hiyo kama nyinyi mwenye tabia hizo, hususani tu ni sisi hapa Watanzania ndo tuna tabia hizo za ajabu. Kwa hiyo kama wewe unahitaji shughuli fulani, basi piga simu, sikiliza yale yote yanayohitajika, tuelewane. Ukipiga kwenye namba mwisho 68 ni namba zangu za ofisi, utapata muongozo pia wa kuonana na mimi kama sijapokea simu, na vile vyote utakavyoambiwa ndivyo hivyo nilivyomueleza. So kama wewe unahitaji kuongea na mimi direct, basi piga katika namba zangu 0765458910. Matusi sitaki, kunibipubipu sitaki, maana mimi huwa simpigii mtu, ni mara chache sana ndio napiga. Kwa hiyo wewe kama una shida serious piga. Kama una shida serious piga. Una uwezo wa kunifuatilia Facebook kama Babu Bidabida, ila pia napatikana Instagram kama Babu Bidabida, lakini napatikana Telegram kwa namba zangu hizo, ila napendelea sana kuishi WhatsApp. Ina maana kama unahitaji kuonana na mimi, kuongea na mimi, kwa nyinyi waliokuwa nchi za nje, hamuna salio la kupiga kawaida, basi nitafute WhatsApp kwa namba zangu za simu hizo hizo, jumlisha 255 765 45 89 10. Bye bye, wabillahi tawfiq wa adha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.